Yesu Kristo. Ufuatao ni wasifu mfupi wa marehemu Emilian Gervas Shirima. Marehemu Emilian alizaliwa katika kijiji cha Mongerio, Rombo, Kilimanjaro tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1941 kwa wazazi Gervas Makelema Shirima na Veronica Samadi Njau. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kilwa Rombo, ambapo baada ya kupata elimu ya msingi aliweza pia kupata sakramenti mbalimbali ikiwemo sakramenti ya ubatizo, Ekaristi Takatifu, kipaimara na ndoa aliyofunga na Mama Lucia Mama. Marehemu alifanikiwa kupata watoto 9, wa kiume 4 na wa kike 2. Kati ya hao 9, mmoja alishatangulia mbele ya haki, na pia marehemu alijaliwa kuwa na wajukuu 25 na vitukuu 2. Marehemu amekuwa anajihusisha na shughuli kuu ya ujasiriamali mpaka alipoanza kuugua, kupoteza nguvu na hatimaye kufa. Alianza kuumwa mwaka 2020 ambapo alikuwa anapewa matibabu katika hospitali mbalimbali kule Kilimanjaro. Kuanzia Mei 2021 marehemu alianza matibabu katika hospitali mbalimbali Dar es Salaam, na ilipofika mwezi Disemba tarehe 13 mwaka 2021 marehemu alilazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, taasisi ya mifupa moyo, ambapo tarehe 29 Disemba 2021 aliruhusiwa kurudi nyumbani. Tarehe 2 mwezi Januari mwaka 2022 hali ya baba ilibadilika, hivyo kurudishwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kitengo cha dharura na baadaye wadi ya Maisela, ambapo aliendelea na matibabu hadi tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2022 saa 11 alfajiri alipoitwa kwa Mungu. Tunawashukuru kwa dhati wauguzi wote katika hospitali zote kwa kushirikiana nasi kumuuguza baba. Tunawashukuru pia ndugu, jamaa na marafiki wote kwa kushirikiana nasi katika kumuuguza. Tunawashukuru pia kwa namna ya pekee sana mapadre na katekista wa parokia ya Muhimbili kwa huduma za kiroho na saikolojia walizompa baba wakati anaendelea na matibabu. Tunawashukuru sana. Baada ya ibada hii tunampeleka Baba Rombo Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi, ambapo kesho tarehe 12 mwezi wa kwanza atazikwa. Tunaendelea kuomba sala zenu tuweze kufika salama na kumpumzisha mzee Emilian Gervas Shirima. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la